Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya leo. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tuko bado katika juma la Pasaka, juma la saba, ambapo katika novena yetu ya Roho Mtakatifu tunaomba paji la nuru ama paji la mwanga ili liweze kutuongoza katika maisha yetu, tuondokane na kila aina ya giza ambalo linatukumba katika maisha yetu, hasa katika imani yetu katika kumwabudu Mungu wa kweli katika Yesu Kristo mfufuka. Tafakari hii inaletwa kwako nami Shemas Cosmas Kangwele ambaye ninafanya utume katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu kusikiliza Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakapo, lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usipopataka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika Injili ambayo tumeisikia hivi punde, Mwinjili Yohane katika sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19, tunaona Yesu anamweka Petro kuwa kiongozi wa kanisa, na katika hilo anakuwa anamhoji swali lile lile la je, wanipenda, mara tatu. Naye anajibu kwa unyenyekevu na ujasiri mkubwa kuwa ndiyo Bwana, nakupenda, ndiyo Bwana, wewe wajua wanipenda. Pia anamwambia, lisha kondoo zangu. Ndugu mtazamaji, katika Injili yetu tunajifunza kuwa watu wa upendo, hasa katika familia zetu na katika jumuiya zetu na katika sehemu zetu za kazi. Katika upendo ndipo watu wanakaa pamoja, ndipo watu wanakuwa na mapendo ya kweli ya Kristo mfufuka, ndipo watu wanakuwa wavumilivu, ndipo watu wanakuwa wastahimilivu. Tunaona Petro anakuwa kiongozi wa kanisa, na anapoulizwa swali hilo hilo mara tatu, Bwana wetu Yesu Kristo anataka uhakika na uthibitisho kuwa je, kweli nikikuweka kuwa kiongozi, uwe kiongozi wa familia, baba mama, ama kiongozi wa jumuiya mbalimbali ambazo tunaishi nazo, iwe jumuiya ndogo ndogo, iwe jumuiya za watawa, iwe sehemu zetu za kazi. Je, ukiwa kiongozi utawapenda watu wako, utawapenda watoto wako kama Kristu anavyolipenda kanisa lake? Au utakuwa ni mtu ambaye unatenda kulingana na mapenzi yako tu? Utakapokuwa unafanya hivyo, utakuwa unaendana kinyume na mapenzi ya Kristo mfufuka, ambaye daima alilipenda kanisa lake, ambaye daima alikuwa analilinda kanisa lake na kulichunga pamoja na kulilisha. Katika maisha yetu tunaalikwa kuwa watu ambao wa upendo, kuwa watu ambao tunalilisha kundi ambalo tumekabidhiwa kwa njia ya sala na neno la Mungu, kwa kutafakari pamoja, kwa kusali rozari pamoja, kama katika kipindi hiki cha mwezi wa Mama Bikira Maria, tunaalikwa sote Kuwa watu ambao tunasali pamoja katika familia zetu, katika jumuiya zetu, na ikiwezekana hata sehemu zetu za kazi. Kuna sehemu zingine wanaweza wakawa wanakutana mara moja watu wa dhehebu fulani. Sasa sisi Wakatoliki tusione aibu kwa kukutana kwa ajili ya sala mbalimbali kabla ya kazi ama kabla ya kitu chochote. Ninawaalika daima tuwe watu ambao tunasali, na tunaposali tutajaliwa nguvu ya kuwapenda wale watu ambao tunawatumikia. Tunaposali na kutafakari neno lake, tutajaliwa mwanga wa kuwaangazia wale ambao tunawatumikia na wale ambao daima wanakuwa kati yetu katika maisha yetu, sehemu zetu mbalimbali. Katika hilo tunaalikwa tujitahidi kama vile Mtume Paulo katika somo la kwanza anakuwa analetwa mbele ya Mfalme Agripa, naye anahojiwa, anajibu kwa ujasiri ule ambao Roho Mtakatifu amemjalia katika siku ile ambapo ameongoka, na anakuwa ni mtu ambaye daima anatetea kile ambacho Yesu Kristu alimjalia katika kuongoka kwake. Hivyo basi, nasi katika ubatizo wetu tumepata uongofu, tumepata mwanga wa Roho Mtakatifu. Tusiwe watu waoga, tuwe watu ambao tunawaangazia watu wengine ili nao waondokane kwenye giza la dhambi, kwenye giza la mauti. Tunaona maadili mengi yanaporomoka ni kwa sababu tu sisi wazazi ama sisi watu wengine tunashindwa kuonyesha mwanga ama kuwaambia mwanga ambao daima unawaongoza ili waondokane na tabia hizo ambazo hazifai. Tukinyamaza ndipo giza linazidi kuongezeka, lakini tunapoongea na tunapowaambia watu ukweli, tunakuwa tunawasaidia wanaondokana katika hilo giza na kuishi maisha ambayo yapo katika mwanga, mwanga wa Kristu ambao daima huwa unawaka hadi muda ambao jua la asubuhi linakuchwa. Hivyo basi, ninawaalika ndugu zangu, tuwe watu ambao tunasimama imara katika kupendana, na hapo ndipo imani yetu itaonekana kati ya watu mbalimbali na hasa katika familia zetu. Familia nyingi sasa upendo umepungua. Upendo umekuwa ni kitu kama cha hadithi. Wanasema wazazi wetu walipendana, lakini sisi kwa nini hatupendani? Hivyo basi tujiangalie ni wapi tumekosea, ni wapi mwanga wa Roho Mtakatifu au uangazi, na tuweze kujiangazia na tuweze kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu, hasa katika kipindi hiki cha Rozari, katika novena hii ya Roho Mtakatifu na kusali Rozari yale matendo ya mwanga, ili tuweze kuwa watu ambao tunawaangazia watu wote neno la Mungu na kuwaonyesha upendo wa Kristu na kuwatumikia na kulichunga kundi la Bwana wetu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu.